Imekuwa mengi mtandaoni baada ya Chiefgodlove kuweka wazi kwamba husiki tena kumsimamia Pipi Jojo, na ameweza kuzungumza kwa nini imeweza kutokea hivyo. Ni kwamba Pipi Jojo alimueleza anatamani ajisimamie yeye mwenyewe, asiwe chini ya usimamizi wake,
Tulichoshindwana ni kwamba yeye yuko mbali na mimi nilipo, nataka niwe namuona. Yani mimi ninapokusimamia wewe, natakiwa niwe najua unakaa pale, aidha nimekulipia kodi au nimefanyaje, unakaa kwenye nyumba hii, najua unakutana na nani, nani ukutani naye, yani kila kitu niwe najua kuhusiana na wewe, kwa sababu mimi ninapoweka hela kwako, wewe unakuwa ni biashara yangu. Sasa hakuna mtu anaweza akawekeza kwenye biashara asiyoijua. Si tumeelewana? Na by the way, wasanii wamepatikana watatu na wale wengine wote ambao wanataka kusainiwa na Chief Luti Music wanatakiwa watambue Chief Luti Music itasimamia msanii.
na yeye akaweza kuliweka wazi kwamba kwa sasa hivi hahusiki kumsimamia msanii huyo. Pipi Jojo na yeye ameweza kuzungumza mengi ambayo yameweza kuzua mjadala kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni mojawapo. Anasema kwamba endapo angeendelea kubaki kwa Chiefgodlove basi angeweza kupoteza kimojawapo kati ya haya mawili. Moja ni kumpoteza mamake mzazi, na cha pili basi karia yake ingeweza kutokea. Mimi na wewe hatuwezi kufahamu. Mama yake Pipi Jojo na yeye ameweza kuzungumza kwamba mwanaye ameweza kumwambia vitu mbalimbali tofauti, ikiwemo ni sakata hilo ambalo unaweza kuzungumzika na hajaweza kueleka wazi. Mengine ameweza kusema ni siri baina ya mtoto wake pamoja na Chiefgodlove, kwamba mengine sio ya kuweza kuwekwa hadharani. Pate hapo kumsikia mama yake Pipi Jojo anazungumza yapi hasa.
Kwanza kitu cha kwanza alichoniambia, aliniambia mama, mimi nimejitoa. Nikamwambia kwa nini umetoka kule? Akaniambia baba, mama, nilivyotoka kule ni bora, maana ningeendelea kukaa kule ningekupoteza mamangu. Nikaweza kumuuliza kwa nini. Aliniambia kwa yani ningeendelea kukaa kule mamangu ungetolewa kafara. Kama sio wewe mama, basi ni mimi mwenyewe. Na ndio maana hata nilivyotoka safarini nilianguka tu ghafla nilivyokuwa na rafiki yangu. Hatuwasiliani, ila mimi namshukuru tu alivyompokonya kila kitu, yeye mwenyewe yupo hai. Mimi nashukuru. Angempokonya na roho kweli ningehuzunika, lakini nimemwona mwanangu ninaye, tunakula sahani moja. Kwa kweli hivyo vitu vyake huyo baba kae navyo tu. Sipo navyo, nyumba tu ndo ambayo ninayo, ila walinzi washatoweka, wafanyakazi wa ndani washatoweka. Kwa hiyo nipo tu mimi na mwanangu sasa hivi alivyorudi. Kwa kweli mwanangu, hata wewe usingeweza kuamini kabisa. Yaani japokuwa mwanzo nilikuwa siamini, ila kwa sasa hivi hapana. Yaani hawezi akanishawishi kwa chochote kile. Yaani hata nimkute jirani yangu ananiambia mwanangu anaenda kukaa kwa chifu, hata urafiki wenyewe unaisha. Mtu wa tofauti, yaani tuseme ni mtu sio wa nchi hii, wa nchi nyingine kabisa, ambaye hatufahamu hata sio Watanzania wenzie, na hana hata uchungu na sisi. Yaani yeye anafanya tu imradi anatumia pesa zake. Mtangazaji, vipo vingi sana vinatokea. Yaani kama hususan hii nyumba aliyokuwa amenijengea, mafundi walivyokuja tu walipewa maelekezo na yeye, kwa sababu alisema wajenge chumba kingine, yani kijitegemee chenyewe. Nikawauliza kwa nini, akasema siku akija, labda siku anakuja kutembelea hicho chumba ndo atakuwa analala yeye. Na kuna vifaa kabisa baadhi vilikuja, vitanda, yani vitu vilikuja, yani kama vile yani vitu vimetoka China, yani kwa ajili ya kulalia yeye. Yani ndo alikuwa ameweka maandalizi hayo. Lakini pia hata nyumba yenyewe hii, majirani wakiwa wanatembea wanasema usiku mara wanaona inawaka, yani inawaka kama taa vile zinajibadilisha tu zenyewe. Wakija kuniambia mimi naambia mbona mimi sioni, lakini nikilala usiku naota kama nakimbizwa na paka, mara navuka mto maji yamejaa, yani njozi zinakuja za ajabu ajabu ambazo sizielewi. Na isitoshe mwanangu hata akilala, jana nimemkuta yupo jikoni, nikamuuliza mbona umekuja kulala jikoni huku na vyombo jana hatujaviosha, si utapata mafua? Akaniambia mama, nimelala kitandani, nimeota njozi mbaya sana, ndio maana nimekimbia pale, nimekuja kulala huku. Nikamwambia sawa mwanangu. Kwa hiyo leo tumelala wote, lakini kiujumla tunapata shida sana usiku.
Yes, kupitia sakata hilo ambapo umeweza kuliona hapo juu, unaweza kudondosha komenti yako. Je, ni kweli ama kuna nyuma ya pazia ambacho mimi na wewe hatukifahamu? Na hii ni CF Media.